Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya kesi kubwa ambayo imechukua ukurasa mpya na gumzo kubwa nchini Tanzania ni kesi inayomkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni kipenzi cha wanasimba akitokea katika nchi ya Ghana, ambapo kwa sasa anakabiliwa na shitaka kunako mahakama ya usuluhishi ya michezo yaani CAS, ambapo mchezaji huyu kwa namna moja ama nyingine Bernard Morrison ameweza kuingia katika gumzo kali baada ya kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba, na huku Yanga wakidai kwamba mchezaji huyo bado alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine kesi hii iliweza kupelekwa TFF. Kwa upande wa TFF kupitia kwa bodi TPLB inayosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara waliweza kutoa majibu na kusema kwamba kesi ya mchezaji Bernard Morrison na Yanga ama mkataba wa Morrison na Yanga basi umevunjwa. Kwa hiyo Morrison kuna kiasi cha fedha alitakiwa arudishe ili mchezaji huyo aweze kuwa huru. Kwa upande mwingine basi Simba baada ya muda mfupi baada ya klabu ya soka baada ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutangaza mambo hayo, basi ifahamike kwamba kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison hakufanya hivyo na Simba wakamtangaza kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri kunako mahakama ya CAS, ambapo kwa namna moja ama nyingine mchezaji huyu kesi yake inasikilizwa kule CAS. Hebu sikiliza hiki ambacho ameweza kukisema Alex, huyu ni wakala ama wakili wa klabu ya soka ya Yanga akizungumzia mwenendo wa kesi hiyo kunako kule mahakama ya CAS, ambapo siku ya leo tarehe 21 kesi hiyo ilitakiwa itolewe majibu, lakini imeweza kupigwa tena mwezi mmoja mbele, yani mpaka mwezi wa 10 Oktoba 21 ndipo majibu yatakapotolewa. Hebu sikiliza alichokisema ukisha tutarudi tukujuze mambo mengi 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 kuhusiana na kesi hii. Sikiliza hapa.
Wameleta taarifa nyingine wakiahirisha mpaka tarehe 21 Oktoba na kutumia hiyo taarifa sasa hivi.
Na wanasema sababu kubwa ni nini? Mbona wanaipiga kalenda tu hukumu hiyo?
Hajaieleza sababu, lakini katika uzoefu wa uendeshaji wa mashauri ya rufaa na mashauri ya madai ni kwamba shauri linapochukua muda mrefu kwenye uamuzi ni kwamba yule aliyepeleka shauri anaonekana ana hoja. Kwa hiyo ndio maana inachukua muda mrefu katika kufanya uamuzi. Siku zote uamuzi huwa ni mwepesi sana pale ambapo jambo lililoletwa linaonekana halina mashiko.
Na nyinyi mmewajibu chochote?
Na sisi hatujawajibu chochote. Taarifa ambayo wameleta ni kwamba ni tarehe 26 Oktoba ndio tarehe ambayo inatazamiwa kufanyiwa uamuzi. Alichokisema katika maamuzi katika mahojiano yale ni kwamba muamuzi ameamua kupeleka mbele uamuzi wa shauri hilo la ya Yanga dhidi ya Morrison mpaka tarehe 26 Oktoba. Baada ya kupata hiyo, kwa maana ya kuwajibu, ni taarifa tuliyopelekea sisi ni kwamba tumepokea mawasiliano hayo na kwamba tuko tayari kupokea uamuzi huo wakati ambao utakuwa umepangwa. Sababu katika mazingira hayo hatuna cha kuweza kubishana naye kwa sababu yeye ndio mwamuzi na yeye atakayefanya uamuzi.
Kwa makini kabisa umeweza kumsikiliza Alex Mgongolwa. Ni moja ya watu ambao wanaifuatilia kesi ya Yanga dhidi ya kesi ya mchezaji Bernard Morrison, ambapo ameweza kuthibitisha kwamba hukumu hiyo imeweza kupelekwa mbele mpaka Oktoba 26. Sasa turudi kwa kile ambacho amekisema Osman Zakazi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Yeye anasemaje kuhusiana na kesi hii? Kupitia kwa Osman Zakazi anasema hivi: FIFA Transfer Matching System yani TMS inafanya kazi mara moja tu kila muda wa usajili unapofunguliwa na kufungwa. Basi hii ina maana kubwa sana katika kulinda usahihi wa mchezaji toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Morrison msimu wa mwaka 2019 2020 alisajiliwa na Yanga kwa mkataba wa miezi 6 na ndiyo uliowekwa kwenye TMS. Hapa ina maana system ilifungwa mpaka dirisha kubwa Juni 2020.
Mkataba wa extension wa Morrison na Yanga ambao ndiyo unaleta ukakasi na kesi ya CAS haukuwepo kwenye system, sababu ulifanyika system ilishafungwa. Ulikuwa unasubiria mpaka system iwe wazi tena ndipo uweze kuupdateiwa. Baada ya hukumu ya kamati na mwezi wa Juni, Morrison aliweza kuwa huru na kusajiliwa na Simba kwa sababu system ilionyesha yupo huru. Hivyo kutokana na mkataba uliokuwepo ni ule wa miezi 6, sio huo mpya ambao Yanga wanaudai. Simba waliweza msajili Morrison akiwa huru na TMS ilikubali ombi la Simba kuweka data kutokana na ukweli huo. Kama ingekuwa ule mkataba wa extension upo kwenye TMS, basi Simba walipaswa kuomba kwa Yanga release ya mchezaji ambayo ingekuwa suala gumu sana kukubaliwa na Yanga Sports Club. Kwa mantiki hiyo, suala la kesi iliyopo CAS haiwezi kuathiriia chochote katika msimu huu wa mwaka 2020 2021 katika mkataba wa Morrison na Simba, kwa maana pana sana tena hata Yanga hawajai kuweka pingamizi kuhusu usajili huo popote pale pindi tu alipotangazwa na bodi TFF TPLB kuwa ni mchezaji wa Simba msimu huu. Tuendelee kuvuta subira mpaka Agosti, mpaka mwezi Oktoba ambapo ndipo kesi itakapotolewa majibu Oktoba 26. Kwa hiyo kesi ya Morrison imekuwa gumzo sana nchini Tanzania. Hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na kesi hii? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.